Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.
Kijana mwenye kuthubutu, kijana mwenye uzalendo wa kutosha. Jambo hili ameanza karibu takriban miaka 7. Si wengine tulisinzia, lakini huko mbele akasema, kaka zangu njooni, mnaona anakuelekea, oh, tukaona kwamba anaenda vizuri, lakini itoshe tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wazazi hawa waliotuletea kijana na watu wa Ughandi kwa ujumla. Hii ni zawadi yenu, kwa hiyo mna kila sababu ya kujivunia.
Na sisi tumekuja kumuunga mkono kijana wetu Ringi. Amefanya kazi kubwa. Kuna mtu anifahamu jamani? Ndo nati manyelefo.
Kazi hii ilikuwa ni kazi ya utafiti ambayo tuliifanya kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Alitoa rai kwamba historia ya mkoa wa Singida miaka 60 ni muhimu tuandike historia hii. Kwa moyo wa uzalendo kabisa na kusukumwa na Usingida wetu, niliamua kuanza mchakato wa kutafiti kwa ajili ya kuandika kitabu cha historia ya mkoa wa Singida. Tunaposema historia ya mkoa, ni mkoa wote kutoka Iramba mpaka Manyoni tumeandika. Tumeandika kwa sababu gani? Hatukuwa na maandiko yanayoelezea historia ya mkoa wetu, na historia hii ni urithi wa jamii. Tulipotoka wakati kabla ya ujio wa koloni, wakati wa ukoloni, baada ya uhuru, mahusiano ya kijamii, madhila mbalimbali ambayo jamii hii ya Singida imepitia mpaka tulipofika hapa sasa hivi. Tumeweka nguzo ya urithi wa mkoa wa Singida kwa faida ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Tulizindua kimkoa tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2024, na Mheshimiwa Rais alimtuma Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba John Kabudi, alikuja kutuongoza Wanasingida kuzindua kitabu hichi. Wa kwanza katika nchi hii kuandika historia ya mkoa, na aliyeandika ni kijana wenu kutoka hapa kata ya Ughandi. Ni heshima kubwa na wahakikishia kwamba tutaendelea kujitoa kwa ajili ya Singida. Tutaendelea kuwalinda pia wazazi wetu. Kumekuwa na kasumba kwamba vijana wakisoma kidogo wanaanza kuvimba, wanasahau nyumbani. Hiyo haikubaliki. Na nawahakikisheni kwamba tulikofikia, ninaenda kuwa champion wa kuwaunganisha Wanasingida wote.
Lazima tuanze kujiuliza tunaifanyia nini Singida? Sio Singida inatufanyia nini. Tumeanza na hii na mengine mengi yanakuja. Na naomba niwahakikishie, tukimaliza kitabu kinachofuata tunaenda kuanzisha mchakato wa kujenga nyumba ya makumbusho. Tujenge nyumba ya makumbusho ili kumbukumbu zote za jamii, vifaa vilivyotumika wakati ule mpaka sasa tuvihifadhi, ili vijana wanaokuwa waje wajifunze. Jamii inayojitambua ni jamii inayojali mapito yake, mambo yake. Hatuwezi kuwa jamii ya mashujaa Singida.
Neno ambao nimeguswa mimi mzee na kijana wetu Ringi amenigusa. Nilitembelea Ikulu mwaka wa 78. Nilipelekwa katika nyumba ya makumbusho. Nilikwenda kuangalia mapambo ya Singida, Iramba, sehemu yote ya mkoa wa Singida. Roho yangu siku ile nilipoangalia hivyo, nikasema matokeo haya au nyumba kama hii Singida itapatikana muda gani? Hili ndio limeguzwa na kijana wetu Ringi. Niliumwa roho nikaishia hapo, kwa sababu sikuwa na njia ya kufanya. Lakini kumbe namshukuru Mungu ni mwema, na siku ya leo kumbukumbu hili linatangazwa au linaandikwa limefikia wakati nilipokuwa mwaka wa 68. Ndugu wapendwa, mtu kama hajui kwao.
Ametuacha Mama Samia kwenye swala la elimu. Ni wajibu wetu sasa akina mama na akina baba tuhakikishe watoto wanakwenda shule. Yaani mama inauma sana, mtoto anakwambia mama, mimi sitaki shule, na wewe unasema mwanangu amekataa shule, unamwachisha mtoto shule. Unasema naenda kwa mtendaji wa kata, sijui nitafanyaje, nitalipia nani kidogo mtoto aache shule. Ringi je angeacha shule leo tungekuwa na hivi vitabu? Hivi dunia ya sasa ya teknolojia tunayosema inayoendeshwa na TEHAMA, tunategemea tuendelee kuwa na watoto wasioenda shule? Niwaombe sana wazazi wangu, wazazi wenzangu, vijana wetu, tusomeshe watoto. Bila elimu tutakwama. Mzee mmoja alikuwa anasema hapa Wanyiramba ni wajanja. Wanyiramba sio wajanja bwana. Wanyaturu ni wajanja. Sema Wanyaturu wao hawataki kuongea ongea. Wanaenda kimya kimya, au sio? Lakini mambo yanafanyika vizuri. Ndugu zangu,
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama Cales TV kila siku.